Miguu ya majani. Nyie mnatakaga tushinde magoli mengi, basi tumefunga mengi. Mfurahi sasa.
Bana, tulijua saba sisi.
Tukishindaga goli moja mnasemaga Simba butu sijui nini tatu.
Si mlisema saba?
Na kwenye hiyo tatu kosa kosa ziko karibuni 8.
Na hapo timu ina wiki 4 tu.
Simba hatuna mchezaji ambayo hatukoshi, kila mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji ambayo mashabiki wanamlalamika. Umeona? Timu ipo, timu nzuri. Ukimwangalia Mukwala mikimbio yake, lakini kasi yake kupokonya mpira, nguvu anazotumia mbeleni hapa atatufanyia makubwa sana. Hakupata tu bahati ya kubwa. Hata Mayele alivyokuja alikuwa hajafunga, alikuwa anakaa nje, baadaye akapika. Kwa hiyo ina maana na Mukwala atakuja kuwa mfungaji mkubwa mno. Tupe muda. Unamuona Valentino Mashaka ameingia kwa sababu yeye yuko Tanzania, alikuwa anacheza, hali ya hewa kwake iko sawa, anatia kamba. Kwa hiyo kaja hapa kuhusu kufunga kwake yeye, hiyo sio kitu,
Mara ya pili anafunga. Pre-season alifunga na leo anafunga tena.
kwa sababu alichaguliwa kwa sababu ya kufunga. Hakuchukuliwa Simba kwa sababu ya kutembea tembea, kufunga kama unavyoona tulivyomchukua Awesu Awesu.
Ndio.
Amekuja Simba sasa udambwi umeongezeka.
Wanasema rasta zinapepea tu.
Marasta wengi na marasta wote wanafanya kazi mkubwa.
Baya ubwela.
Simba hii anatoka moto anaingia moto, anatoka moto anaingia. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ukiangalia unaweza ukakaa ukasema huyu Jean Charles Ahoua akae jukwani, lakini pale atakayokuja kumlisi hatari.
Namtamani huyo jamaa hata kesho.
Kwa hiyo Simba tulikuwa tunahitaji kikosi kama hichi, kikosi ambacho kila mchezaji akipewa nafasi anafanya makubwa.
Baya ubwela. Baya ubwela.
Leo mashabiki wa Simba hususan mimi nilimisi sana Saleh Al Karabaka, lakini sikumuona, balaa lake zito, lakini kuna mashabiki wengine pia walimisi. Kwa hiyo ina maana Simba kila anayopewa nafasi atafanya makubwa. Watu wamemtaka leo wamuone mstreka wao mpya, lakini muda bado atapata nafasi. Kwa hiyo mimi nina hakika atakayefuata sasa tutategemea kuanzia tatu kwenda mbele, hatutashuka chini ya tatu.
Ndio Debora Fernandes Mavambo, kirasta tu kinapepea. Anageuka huku, anachia huku.
Ukiwa unamsema huyo lazima umalizie fundi.
Fundi.
Umelitaja jina lake safi kabisa, Diblo Fernandes Mavambo, fundi.
Debora Fernandes Mavambo.
Unamalizia mwisho fundi.
Fundi wa nini huyo?
Na ikitegemea ukiwa unamalizia fundi lazima kidogo unasujudu kidogo, unapiga kama goti alafu unainuka.
Ndio.
Anaunogesha mpira wetu. Fundi wa mpira anapokuwa na mali kila mtu anatamani kumuona awe na mali muda wote. Anapoachia anachukua, anafungua macho. Kuna pasi moja alipiga pasi nzuri kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe wakati anaipokea akaikosa, akaipokea tena, akaipiga moja kwa moja, beki yule akaenda kupiga kichwa ukatoka. Ile pasi ya macho, lakini unaangalia. Kwa hiyo Simba sasa hivi kila mchezaji atatupa raha. Umeiona pasi moja alivyoingia tu Awesu Awesu, alipiga pasi moja matata sana, ikamkuta Edwin Chazi Barua, lakini mguu wake haukuwa rafiki kwa pasi ilipopotea. Akataka kutani kuja kushoto amalizie, akalikimbia goli. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wana Simba wanatakiwa kuburudika. Wana Simba waliumia sana mioyo yao. Wewe unakaa sasa hivi Simba unaombea afungwe afungwe, beki zikosee, lakini unaona hazikosei. Bwana Simba tumenyanyasika. Yule Chefondo alikuwa Chefondo anaonewa sana. Watu walikuwa wanamchomesha makusudi, ndio maana ukaona mechi 9 zile zote wale ambao waliokuwa wanachomesha wamekaa nje, Mgunda alikuwa anapata matokeo, na wale ambao waliopata nafasi walikuwa hawapati nafasi, unawaona leo hii wanatusaidia, akiwepo Edwin Charles Balua, akiwepo Karabaka, lakini akiwa Chasambi. Kwa hiyo hawa sasa wataendana na wale wapya ili kuijenga Simba nzuri na Simba yenye kasi na Simba yenye
Che Fondoh Malone anaongoza ukuta na amefunga leo, unamzungumziaje?
Chefondo anatakiwa kuyafanya yale aliyokuwa anayafanya mwanzo Enonga kabla hajakuwa mbadhirifu.
Ndio.
Anatakiwa kuyafanya yale aliyoyafanya mwanzo Enonga kabla hajakuwa mbadhirifu.
Alikuwa mbadhirifu bwana.
Ulikuwa unaona kisigino kinatumbuka kwake kila siku.
Mimi
Kila siku yeye anatumbuka kisigino. Wapi hiyo? Mechi ya Simba na Yanga akatumbuka kisigino. Ina maana kinatumbuka, mwisho wa siku Mgunda akasema alipopewa simu Mgunda, unajua mtu wa boli. Mgunda akatumikia, akamwambia weka hapa. Ndio maana hata wakati mwingine akisimama anarekebisha watu, anaambia hiyo sio kazi yako, kaa hapa, angalia wenzako. Ndio vitu hivyo.
vitu
Kulikuwa na mabeki wanatuchomesha. Mechi ya kwanza mimi labda nikwambie, mechi ilionitoa chozi.
Tulishinda goli mbili zikarudi zote haraka haraka na Mtibwa.
Na Mtibwa hiyo mechi ya kwanza Manungu.
Unakumbuka wewe? Sasa hayo yalikuwepo, sasa hivi hayo tena hakuna. Kwa hiyo Simba hii ya kumwagilia moyo, labda niwaambie tu wana Simba wakamwagilie moyo, tujipange tena msimu ujao. Na wana Simba hawana jambo dogo, mashabiki bora wa AFL leo wameujaza uwanja na wengine hawajaweza kuingia.
Baya MZARAMO akisikia Kigoma, hebu tuimbie songi lolisikia huko. Tuimbie hilo songi lolisikia MZARAMO.
Hiyo si inapigwa ubaya ubwela.
Ah bana, tuimbie kidogo.
Hii ubaya ubwela ipo kila siku.
Ah.
Tuombe Mungu.
Eh?
Tuombe Mungu mechi ijayo tukutane tena.
Hizi furaha zinaendelea lakini MZARAMO.
Burudani, kuna mtu atakataa burudani?
Eh?
Unajua nimetoka Zanzibar mimi. Nimepita moja kwenye yale mashindano ya naniu ya Kizimkazi Festival.
Leo hii kazi.
Umeona? Kwa hiyo nimetoka huko nimekuja zangu hapa kuangalia Simba yangu. Kwa hiyo nina furaha kubwa. Fundi wa mpira. Unamsema fundi wa mpira. Anatema huku anafukia huku. Anatema huku anafukia huku. Akikupa pale anatoka kwenye shimo. Anarudi wakati mwingine kama anacheza namba 6, anakutana na Diblo. Akimpa. Yaani leo ilikuwa kwenye ile bato ya ndani pale, ilikuwa burudani tupu. Tabora wamekuja kwa ajili ya kuzuia. Umeona? Ndio imewasaidia, lakini wangefunguka na wao wanataka matokeo. Ndio maana ukamwona kipa wao tumewafunga, lakini anapoteza muda. Kwa hiyo na maana wangefunguka leo balaa lingekuwa zito.
Mashaka Mashaka unasemaje?
Valentino Mashaka. Balaa lake si umeliona? Anaenda tena kuingia kambani kwa mara nyingine. Ina maana alisajiliwa Simba kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo baada ya muda yule atakuwa hatari. Utashangaa kila kwenye nani, wakati mwingine anatia 3, anatia 2. Kwa hiyo tuvute subira tu. Muda sio rafiki. Muda utakuja.
Wanasema staka la wa. Kama mmepigwa vile.
Tumepigwaje? Unamuona mtu anawaegemea watu, anachukua watu, anaondoka, anakimbia, anafanya makubwa. Mayele alivyokuja alikuwa hapati namba, lakini huyu kuja atakuja kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo wana Simba wawe na subira, jambo litakwenda tu.
Jana umemwona Chama? Chama jana umemwona?
Sijamuona Messi, nilikuwa kwenye nawafunga Ngogwe. Au hujui kwamba tulikuwa kwenye nani kule kwenye mashindano ya Kizimkazi Festival, tumewapiga Ngogwe na kombe tumechukua sisi, timu ya mashabiki wa Simba na wa Yanga tumepiga kule nani kwenye uwanja wa Makunduchi.
Kazi.
Kwa ushindi bara na visiwani.
Tumechukua kombe, tumepata medali, tumepata na milioni 5. Hivyo hapa MZARAMO ukinifuata nyuma nyuma utafurahi.
Kwa ndio kupata nafasi ya kuwashuhudia watani.
Alai, ukinifuata nyuma nyuma utafurahi.
Lakini watani wameshinda 4 hatua yao ya kwanza. Wamechukua milioni 20.
Wakati wao wanacheza na sio wamecheza na nani? Tulimtia 6 yule, watu wanajua 6 yai. Au mmesahau?
Ndio.
Si 6 yai.
Tukumbushe.
Juzi tu tumewatia 6 yai.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ndio ukiona timu inakuwa uwanja wa kwenda kucheza hakuna, huyo kaja kushiriki tu, sio kuja kushindana. Uwanja wa kucheza, kwa nini usiende kutafuta Uganda au ukatafuta wapi? Kwa nini uje kwa mwenyeji huyo huyo nchi yake? Ukiona hiyo swaumu ghali. Ndio maana yule msemaji akasema, kikosi changu cha 200,000 iki cha huku cha bilioni. Au kumsikia msemaji wao baada ya mechi.
Nimemsikia.
Sasa unaona akisema hivyo kikosi chake cha 200,000 unategemea vipi? Wasijitambe kukifunga kikosi cha 200,000. Hapo akili yako lazima na wewe ufikirie.
Kuna watu wanasema piga screenshot kabisa msimamo wa ligi kuu. Maanake wakianza kucheza hautokaa pale kwenye kilele.
Si kila anayekuja tunapiga. Kila atakayekuja tunapiga. Si tunajua kuna timu ambazo zitakuwa mamluki zile wanazozidhamini. Wakifika pointi 3 kawaida. Kwa hiyo si kila anayekuja tunapiga. Tukimsubiria yeye tukipiga nje ndani, wale watakuwa wanapiga iwe magoli mengi iwe nini, kawaida yao ile sijui 5 4. Sisi tutakachofanya kila anayeingia tunapiga. Akija yeye tukipiga, yeye hata afunge 10, sisi tutakuwa mabingwa. Simba bingwa mwaka huu.
Kwani MZARAMO kila anadhaminiwa na GSM basi ni lazima afungwe na Yanga?
Sasa wewe uone hesabu alodhaminiwa asiofungwa nani?
Lakini pia akakufunga wewe.
Nani? Si walikuwa wabadhirifu? Wabadhirifu si walikuwepo kaka, wengine wanajifanya visigino vimeoza. Muda wote yuko uwanjani anakitegua, anadondoka, anafanyaje? Watu wafunge. Au ulikuwa uoni? Si walikaa baada ya Mgunda kuwa si aliwaweka nje akabakia na timu yake ambayo hii unayoiona. Aliwachomoa wote wale wale hawapo, hawa wasicheze, wasicheze. Au kuona hata huyo unayomsema mechi karibuni 9 kaja kucheza mechi ya mwisho dakika 10 za mwisho. Huyo unayomsema wewe. Sijui jana sijamuona au hujui? Au hujui mechi na JKT pale.
Lakini kwenye ngao. Lakini ngao si wakufunga.
Nani?
Kwenye